Hii ushaipata hii katika yale mambo sita ambayo yanafanyiwa mgonjwa, mojawapo kumwangalia mgonjwa anakuja.
Ile darsa kwanza tumezirusha zile mbili, ukifungua utaziona humo. Ile ilikuwa inataja haki za Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake. Kwa hiyo ile ilikuwa iko kiujumla, na tukasema fadhila ndogo ndogo au kidogo kidogo zitakuwa zinatajwa. Na leo kwa upande wa fadhila za kumwona mgonjwa ima faida, ndo tumefikia hapo. Kwa hiyo ni haki yako, lakini pia ni sunna. Kwa baadhi ya kauli ni wajibu kwenda kumwona ndugu yako Muislamu, kwa sababu yule ni wewe, wewe ni yule. Kwa hiyo ni haki yako ushiriki msiba wake, yani ushiriki mtihani wake na kuonyesha kwamba unamtambua.
Hapo kama atakuja ukamwandikia dawa inakuwa tayari.
Ukimwandikia dawa
Akaja mwenyewe.
yule mgonjwa kwamba ili ndio uwe umepata fadhila za kumuona, uende wewe, sio akujilie wewe, kaletwa hapo hajielewi au anachechemea. Wewe kama ni daktari hata wakujilie 100, hupati fadhila zile, utoke japo dakika mbili, ushaingia nyumba ya jirani mathalani. Na hata kama uko kule kule hospitali, kheri hii unaweza ukaipata. Hali kidogo imeruhusu, basi shuka juu ya kitanda chako, umefahamiana, kamjulie hali aliyezidi, au geuka huku na huku, mjulie hali aliye karibu yako. Kheri popote ipo, umefahamiana. Kheri kwa mgonjwa kalala kitandani ipo, lakini na yeye anaweza kufanya kheri. Itategemea yukoje tu, anajielewa vipi, ana ufahamu gani. Kwa hiyo kwa yule daktari, kwa wagonjwa wanaokwenda kumuona yeye, yeye hapati fungu kama lile la wale waliotoka maksudi kwenda kumuona, kwa sababu uende man ada, atakayekwenda kumjulia hali. Lakini huenda ikawa umepata mafuhumu au utia bihi, au akaletwa kwake yeye. Ile hadithi inasema pale kwamba ilikuwa kuna mara nyingine mgonjwa anapelekwa kwa Mtume aende akamwombe dua. Tumefahamiana, eh? Lakini ile ndo kapelekwa kwa fadhila hasa, uende kidua, akiletwa muombe, hamna tatizo, lakini hutopata fadhila kama za kuenda. Nenda umsomee japo Yasini moja, tiaudhu vizuri, lete istighfari, muombe Mungu dua hizi, ukiwa na yakini kabisa Mungu anajibu dua. Maana usiombe dua una wasiwasi, kwa huyu naomba dua tu haponi. Umsomee japo Yasini moja, tiaudhu vizuri, lete istighfari, muombe Mungu dua hizi, ukiwa na yakini kabisa Mungu anajibu dua. Maana usiombe dua una wasiwasi, kwa huyu naomba dua tu haponi. Haikubaliki. Omba dua kama mtu aliyezama baharini, kwamba nyote mtaomba dua, lakini hakuna atakayeleta kicheko kwamba hata fulani anaomba dua namna hii. Utaomba dua kilila kitakwa, basi uombe hivyo. Haya basi, sasa tumalizieni huku.